Katika kongamano la kwanza na bunge la wananchi katika eneo la Ukambani,
Mimi Raila Amolo Odinga naapa ya kwamba nitatetea katiba ya Kenya.
Vinara wa NASA waliongea kwa sauti moja na kutoa hakikisho kwa wafuasi wao kwa kiapo cha mwisho wa mwezi huu kitatimia.
Wale ambao wanaweza wamiminike Nairobi, ili ndio jamaa wajue ya kwamba tsunami inakuja. Dalili ya mvua ni nini? Sasa nataka wajue kwamba kutanyesha siku hiyo.
Na mimi nikasema hata Uhuru, ndugu yangu Uhuru, fanya mazungumzo na Raila. Nikasema hiyo. Lakini inaonekana siku zinadidimia, wakati unadidimia.
Kwa hivyo ikiwa kama ni kifo, tuko tayari. Ikiwa kama ni jela, tuko tayari.
Vinara hao wakidai kuwa mlango wa mazungumzo unaendelea kufungika.
Kama wao hatakubali kabla tarehe 30, na wananchi wenyewe, Mheshimiwa Raila, sisi ndio tuliwafunza mambo haya.
Kwamba Uhuru alikuwa ameteua.
Hakuna cha kusitasita. Sisi tumechukua mwelekeo wetu hadharani na tumesimama pamoja.
Na la kutisha ni kwamba the executive now wants to do everything, even controlling parliament when parliament should be defending.
Lazima watu wakae chini waelewane, ndio Kenya yetu iweze kusonga mbele. Na nikisema hivyo sisemi ati mimi ni muoga, hapana. Nenyu no mumbisi.
Tunataka kutangaza ya kwamba mchezo imeisha na sasa ni kuapisha, tuingiane kwa kifua.
NASA ikipuuzilia mbali madai kuwa kuna mgawanyiko katika NASA. Odinga akisisitiza kuwa matokeo ya uchaguzi wa Agosti 8 ndiyo sababu ya kuapishwa na kuashiria kuwa atamuunga mkono Kalonzo mwaka wa 2022.
Tunaomba, tunauliza, tunakusii nyinyi wengine watatu, 2022 iwe ile maneno tulizungumza ya Kalonzo hiyo itimie.
Hivyo wacheni kusumbua Kalonzo kila siku ya mambo ya 2022. Tumalize mambo ya 2017 kwanza. Tunakubaliana namna hiyo nini?
Huku ikiwa imesalia siku 11 pekee, muungano wa NASA utazidi na mikutano sawia na hii itazuru kaunti ya Mombasa siku ya Jumapili, kaunti ya Migori na kaunti za Kisii. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Machakos.